Jumla ya wapiga kura 31,282,331 wamejiandikisha kupiga kura. Hii ni sawa na asilimia 94.83 la lengo la kuandikisha watu 32,987,579, ambapo wanaume ni takriban 15,236,772, sawa na asilimia 48.71, na wanawake ni takriban 16,045,559. Nitarejea. Na wanawake ni takriban 16,045,559. Hii ni sawa na asilimia 51.29. Ndugu wanahabari, kwa ujumla mikoa yote 26 imefanya kazi nzuri sana katika zoezi hili la uandikishaji. Matokeo haya yanaonyesha kuwepo kwa ongezeko kubwa la idadi ya wananchi waliojitokeza kujiandikisha ikilinganishwa na uchaguzi wa serikali za mitaa wa mwaka 2019 ambapo waliandikishwa wapiga kura 19,681,259 tu, sawa na asilimia 86 ya lengo lililokuwa limewekwa la kuandikisha wapiga kura takriban 22,916,412. Mafanikio haya yamechagizwa na uwekezaji mkubwa wa uelimishaji na uhamasishaji katika ngazi zote za muhimu ambazo Ofisi ya Rais TAMISEMI inasimamia. Ofisi za wakuu wa mikoa wamefanya kazi kubwa, kazi nzuri sana. Ofisi za wakuu wa wilaya na mamlaka zote za serikali za mitaa imefanya kazi kubwa sana. Lakini ninyi ndugu wanahabari mmefanya kazi kubwa ya utoaji wa elimu kwa Watanzania kuweza kujitokeza. Aidha, ninawashukuru wadau mbalimbali wakiwemo vyombo vya habari, viongozi wa dini, viongozi wa kimila, taasisi za kiraia, wasanii, vyama vya siasa na wadau wengine kwa kuhamasisha na kuwaelimisha Watanzania wenye sifa kujitokeza kwa wingi katika kujiandikisha. Ndugu wanahabari, baada ya kukamilishwa kwa zoezi la uandikishaji, orodha ya wapiga kura sasa inabandikwa kuanzia leo katika sehemu za matangazo ya uchaguzi kwenye vijiji na mitaa ili kuwezesha wananchi wakague orodha hiyo ili kuomba aidha kurekebisha majina, kubadilisha taarifa zilizoko katika orodha hiyo au kufuta jina iliyoorodheshwa kwa vile aliyeorodheshwa amefariki. Ukaguzi huo utafanyika kwa muda wa siku 7 kuanzia leo tarehe 21 hadi tarehe 27 mwezi wa 10 mwaka 2024. Hivyo wananchi wote waliojiandikisha ni muhimu mkajitokeza kuhakiki orodha hiyo.